Mgombea ubunge wa jimbo la Kibamba kupitia chama cha ukombozi wa umma CHAUMMA, huyu anaitwa Edward Kinabo, Septemba 2 mwaka 2025 akiwa kwenye mkutano wa kampeni katika kata ya Saranga, amewahamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi kupiga kura, akibainisha kuwa dalili za uchaguzi huru na wa haki zinaonekana. Kinabo amesema kuwa tangu alipokwenda kuchukua fomu kuirejesha na hatimaye kuteuliwa, ameona mazingira yanayoridhisha mchakato huru na wa haki, kwani hajakutana na changamoto za kuenguliwa. Vilevile ameeleza kuwa siku alipopewa fomu alielezwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuwa ana uhuru wa kuirudisha mapema ili kama kutakuwa na makosa katika ujazaji yafanyiwe marekebisho kabla ya muda wa mwisho, jambo alilolitafsiri kama dalili ya uchaguzi wa kidemokrasia. Msikilize Kinabo akizungumza.
Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Uongo kweli? Uchaguzi huu tangu nimeanza kuchukua fomu mpaka nimeteuliwa kuwania ubunge, niseme siseme? Kwanza sikilizeni. Kwanza nilipewa fomu sawa sawa, halafu nikaambiwa, Mheshimiwa Kinabo, una uhuru wa kuleta fomu yako siku 3 kabla, tuikague, kama ina makosa tuyarekebishe mapema, hatutaki tukuengue. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Uchaguzi huu tayari nimeona dalili kwamba uchaguzi huu unakwenda kuwa uchaguzi huru na wa haki. Nendeni mkapige kura, msiogope. Mkinipigia kura nyingi, nitakuwa mbunge wenu, nitaleta mabadiliko, nitaleta maendeleo. Sawa sawa? Sawa sawa. Tarehe 29 tunakwenda kupiga kura ya ukombozi. Tumeelewana? Chaguzi zilizopita ungesikia Kinabo nimeng'olewa meno, ungesikia Kinabo nimenyang'anywa fomu, lakini naomba niwahakikishie, sijatekwa, sijanyang'anywa fomu, fomu yangu imejazwa vizuri, nimepitishwa. Hizi ni dalili kwamba uchaguzi huu unakwenda kuwa huru na wa haki. Msiogope, kapigeni kura tarehe 29 Oktoba. Sawa sawa.
Huyo ndio Edward Kinabo, mgombea ubunge wa jimbo la Kibamba kupitia chama cha ukombozi wa umma CHAUMMA. Maoni yako ni yapi? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Hii ni VOT Media, wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu. Uchaguzi utafanyika Oktoba 29 mwaka 2025. VOT Media, tumechangamka.